Tena kuna tofauti ya kuomba kwingi na kumwomba Mungu siku zote. Kuomba kwingi ni ishara ya kutokuamini, sijui kama tunaelewana, na kuomba siku zote ni ishara ya kumtii Kristo. Ako na utiifu wa Kristo ndani yake, ako na utiifu wa Mwokozi Yesu ndani yake, ni kupitia kumwomba Mungu siku zote. Kumwomba Mungu siku zote ni unaweza kuitafsiri kama kuishi katika maombi, sio kama tunaelewana.
Amen.
Na kumwomba Mungu sana ni kupi? Ni wakati ambapo nimemwomba Mungu kwamba Baba, katika jina la Yesu ninamwombea mpendwa huyu, naomba uzima juu yake, naomba magonjwa yanayomkumba yavunjike katika jina la Yesu. Alafu nikienda nyumbani nina expect yule mgonjwa atapona, alafu napigiwa simu tena naambiwa kwamba hello pastor, hata bado hajasikia nafuu kabisa. Sasa inabidi narudi tena kumwombea tena. Huko ni kuomba sana, sio kama tunaelewana.
Amen.
Praying a lot it's a sign of unbelief. Unapoomba sana ni ishara ya kwamba hauna imani ama una uhaba wa imani. Sio kama tunaelewana.
Amen.
Inajua inashangaza kidogo, lakini itabidi tu uelewe. Haleluya.
Amen.
So kuomba sana, ile tabia yenye umeombea kitu, Mungu naomba ukanipe fedha, alafu unapomwambia kwamba Mungu naomba unipe fedha, unashangaa kesho tena unapata ile anga ambayo ulikuwa umeiombea jana ya kifedha ifunguke. Kwanza hata badala ifunguke, unashangaa unaota ukiwa unaokota scrap. Sio kama tunaelewana? Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Ama unaota ukiwa uko shambani unalima, jua limewaka. So ni anga ambayo inatumwa ili kwamba ikufanye ukuwe katika hali ya kutokuamini, ukae mtu wa kuomba omba sana. Simaanishi.